Yes, mtazamaji, mara baada ya kuwa msanii wa muziki wa Bongo Hip Hop nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Nay wa Mitego kuonekana akilalamika sana kwamba tokea ambavyo alitoa wimbo wake unaoitwa Amkeni amekuwa akipitia changamoto nyingi sana hasa kutoka kwa mamlaka, na hivi juzi alikuja kulalamika kwamba BASATA alikuwa na show moja ambayo alikuwa ameiandaa huko, lakini baadaye alipokuwa anaenda kule basi BASATA wakawa wamepiga simu kwa wahusika na kusema kwamba Nay wa Mitego inabidi asipewe vibali. Sasa mara baada ya kuwa Nay wa Mitego amekuja kuonekana akilalamika sana kwenye mitandao ya kijamii na nini, basi msanii wa Bongo Hip Hop mwenzake anaitwa Wakazi, yeye binafsi amekuja kumvaa Nay wa Mitego na kumpa makavu live na kumtaka kwamba aache kufanya mambo ambayo anafanya ili tu aweze kuonewa huruma. Unaona bana. Wakazi kupitia ukurasa wake wa Twitter na Instagram vile vile akawa ameandika kwamba hizi sio harakati, ni utoto. Naam, na msapoti Nay wa Mitego katika harakati zake zote, ila hii ya kutengeneza tatizo pasi na sababu alafu kutaka public sympathy, hapana. Ingawa tunataka COSOTA na BASATA viprove kiutendaji na ufanisi, bado tuna jukumu la kuitikia wito wao. Usilaumu wakifuata utaratibu ikiwa umeonyesha kuwa kaidi. Unaona, itikia wito wao, wakikuonea tutapaza sauti kwa niaba yako, ila sio ufanye kinyume na sheria alafu utegemee huruma. Hizo sio harakati na personality sito support. Mwisho na kama malizia kwa kusema kwamba Therida. Kwa hiyo anaona kwamba Nay wa Mitego matatizo ameyatafuta mwenyewe, halafu hivi sasa anataka watu wamuonee huruma, kwa sababu kipindi ametoa huo wimbo unaitwa Amkeni, of course Baraza la Sanaa Tanzania lilimuita, lakini Nay wa Mitego hakufika ofisini kwao mpaka ikaja ikafika hatua ambapo wimbo huo unafungiwa kupigwa kwenye vituo vya radio na TV, na Nay wa Mitego akawa ameendelea kulalamika sana. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Bwana Nay anasema kwamba anaonewa sana na anapitia changamoto nyingi nyuma pazia ambazo hawezi kuzivumilia. Itafika time atakuja kuzungumza hadharani. So Wakazi naye ameona kwamba it's better Nay wa Mitego akawa anafuata taratibu zinazokuwa zinahitajika pindi mamlaka ambapo inakuwa inamhitaji. You never know, BASATA alikuwa anataka kumwambia kitu gani, lakini yeye mwenyewe akamjitengenezea majibu kichwani na kuamua kukaidi wito waliokuwa wamemuita. End of the day, tuone hii hapa inakwendaje kupitia hapa hapa Umela Media, ripoti zote utakuwa unazipata.